Na sisi wenyewe tupo kwenye hatarini kwa sababu anatuletea ng'ombe kila siku usiku. Mwisho si ushahidi, sikuwa na punda tumemkamata mpaka mtendaji tumemuita kuja hapo kushuhudia, kwa maana ni ushahidi. Mpaka siku ya kalamu amewaleta chungu nzima usiku, watu hapo kibao hapo tumelala kalamu, ng'ombe wako shambani wanakula midizi kwa marehemu na miwa yake. Wakati yule kaacha watoto inabidi wale wale, lakini wao wanakuja wanakula. Kwa maana hii inakuwa sio tabia nzuri, na sisi tupo kwenye hatari.
Serikali inafanya jitihada kubwa katika kuhakikisha haki za wafugaji zinalindwa na maslahi yao yanazingatiwa, kama ambavyo ina wajibu kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya wakulima yanasimamiwa kama raia mwingine yoyote. Lakini wewe mfugaji, wewe mkulima atakayevunja sheria hatutakubali, na utakaosaidia uvunjifu wa sheria kuleta madhara kwa wengine hatutakubali. Tunataka kila mmoja atimize wajibu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa jeshi la polisi, kwanza kuhakikisha watu wote nchi nzima walioshiriki kuua watu wengine, ikiwemo hawa ambao wameua wakulima katika wilaya hii ya Kilwa na wilaya zingine za Lindi ambazo tunakwenda, kwanza wawakamate. Nimeshangaa mpaka leo hakuna hata mtu mmoja hajakamatwa. Imeletea mashaka makubwa. Natoa maelekezo na kamishna huko hapa, RPC yupo, CD yupo na makamanda, hakikisheni hawa mnawakamata haraka ili wafundishwe kwa wengine. Haiwezekani mtu anaua mtu raia kama anaua kuku. Watu 12 wamekufa katika mkoa huu wa Lindi. Hawa ni binadamu, hawa ni binadamu. Leo wameua mmoja hakamatwi, kesho anaua pili hakamatwi, kesho kutwa watatu hakamatwi, mwisho watamaliza kijiji nzima hakamatwi. Haiwezekani, hawa lazima wakamatwe. Na wale waliofanya mengine ya uhalifu, si kuua tu, iwe kupika, kujeruhi, iwe kuiba, yeyote yule alipo akamatwa na sheria ichukue mkondo wake.